Mbarika kuhusiana na uchapishaji wa mtihani wa KCPE ambao matokeo yake yamekumbwa na utata wa hali ya juu. Odinga anasema zoezi hilo la uchapishaji liligubikwa na ufisadi na kuwa kampuni ya humo nchini iliyopewa kandarasi ya kuchapisha mtihani huo ilidukuliwa na matokeo kuchanganywa. Odinga sasa anataka Wizara ya Elimu kueleza Wakenya kwa mapana na marefu kuhusiana na uchapishaji huo ulioathiri matokeo ya wanafunzi kadhaa. Mwanahabari wetu John Matava anatufungulia habari zetu na kauli ya kinara huyo wa upinzani.
We have established that early this year, the Kenya Kwanza administration suddenly and abruptly stopped this contract just because the UK company refused to give kickbacks.
Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amejitokeza tena na kudai kuwa kulikuwa na njama fiche ya uchapishaji wa mitihani wa KCPE. Raila akisema utata ulianza baada ya serikali kufuta kandarasi iliyopewa kampuni ya Uingereza na kuipa kampuni hapa nchini.
The government was advised that the Mombasa Road-based company did not have the capacity to print the exams and also ensure its security and integrity, especially on such a short notice. Nobody would budge because there were kickbacks involved. We are aware that the Mombasa Road Company then had to outsource the exam printing services from a company based in India, where the exams were printed in a hurry.
Aidha, ametaka mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI kuwachunguza maafisa wakuu kuhusiana na makosa hayo.
We have today taken an unprecedented step and written to key education stakeholders for a partnership to secure and defend the integrity of the Kenyan exams and the certification that accrues from it. We have taken these steps out of a firm belief that once we allow education and exam systems to be caught up in tender wars, then we have no country to talk about. It is a universally accepted principle that collapse of education system the collapse of a nation. We believe that devaluing the integrity of our exams and certificates presents an existential threat to our country, and we have to close ranks and deal with it dispassionately and professionally.
Vilevile Odinga alimshambulia waziri wa elimu Ezekiel Machogu kwa kile alichotaja kwa kushindwa kudumisha viwango vilivyowekwa na watangulizi wake katika wizara hiyo.
Our young people joke darkly whether their colleagues have Professor Jacob Kaimenyi's, Dr. Fred Matiang'i's, or Professor George Magoha's exam grades. Today, the young people are struggling with the value of Mr. Ezekiel Machogu's grades.
Raila ametaka uchunguzi zaidi kufanywa juu ya mchakato mzima wa uchapishaji na kusahihisha mitihani.
The hunt for quick money has now taken the Kenya Kwanza entrepreneurs from petroleum products and edible oils to exams.
John Matava, Look Up TV.